السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإن شهركم هذا قد آذن بالرحيل، فماذا عملتم فيه؟ Ndugu zangu Waislamu, nitaitumia makamu hii kukumbushana mambo machache yanayofungamana na mwezi wetu huu, mwezi wenye baraka, mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ndiyo hiyo inatoka, siku zimekwisha, tuko kwenye kumi la mwisho, na kumi la mwisho lenyewe pia linakwisha, kuonyesha kwamba Ramadhani si muda mrefu itakamilika, na Waislamu watazikamilisha zile ayyam ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezielezea ndani ya Qur'ani kwamba ni ayyaman ma'dudat, ni siku chache tu, si siku nyingi. Na uchache wetu umetudhihirikia sisi kwa namna mwezi ulivyokwenda mpaka hapo ulipofika. Kwa masikitiko, kuna watu hawakuipa Ramadhani nafasi yake. Walikuwa na mipango mingi na mambo mengi, walikuwa wakingojea mambo mengi au wakitarajia mambo mengi, hatimaye Ramadhani imefika mwisho na wao hawajafanya chochote au wamezembea, ukilinganisha na wale walioshamiri katika jambo la dini na taa. Basi hivi ndivyo alivyo maisha ya mwanadamu. Siku zote ni mwingi wa kujipanga, utekelezaji mdogo, hatimaye umri unakwisha, anaelekea kwa Mola wake. Kwa hiyo wale ambao walijitahidi kufanya taa ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, tunawaambia hani'an lakum, hongereni. Allah subhanahu wa ta'ala azitakabali a'mal na azijalie kuwa ni khalisan liwajhi subhanahu, ziwe zimefanyika kwa ikhlas. Lakini innamal a'malu bil khawatim, hili ndio jambo kubwa la kulizingatia siku zote. Amali mbele za Allah subhanahu wa ta'ala huzingatiwa kule mwishoni, ulimalizia vipi? Umeanza vizuri, sawa. Umeendelea vizuri, alhamdulillah. Je, umehitimisha vipi? Hilo ndio jambo kubwa watakiwa wewe ujiulize. Kadhalika wale ndugu zetu na wengine ambao tumezembea katika kufanya taa ndani ya mwezi huu, wenzetu wafanya ibada, sisi tumelala, Wenzetu wafanya ibada, sisi tuko kwenye porojo. Wenzetu wako katika ibada, sisi tuko mbio, mpaka zimefika siku hizi. Kama ulipitwa huko nyuma, basi usipitwe na siku zilizobakia. Siku zilizobakia unaweza kuyadiriki yale au kuyarekebisha yale yaliyokufutu, kwa sababu ndani ya kumi hili kuna usiku uliokuwa wa aina yake, usiku bora kabisa, kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wenye cheo, usiku mtukufu. Wama adraka ma lailatul qadr, ni jambo gani lililokufahamisha wewe, lililokujuza wewe ni ipi hiyo Lailatul Qadr? Lailatul Qadr ni nini? Yani sha'nuhu adhim. Lailatul Qadr sha'nuha adhim. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kwa sababu Lailatul Qadr huo usiku wenye cheo huo, kufanya ibada katika usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Unajua ni nini miezi 1000? Yani uhesabu miezi 1000, moja mpaka 1000. Ibada inayofanyika katika usiku huo mmoja tu inalingana sawa na ibada iliyofanyika katika miezi 1000, ambayo ni umri wa mtu tena mzee, kwa sababu hiyo ni miaka 83 na miezi 4. Miaka 83 na miezi 4. Ikisadifu kwamba umefanya ibada ndani ya usiku huo na ibada yako ikakubaliwa kwa kuwa imetimiza masharti na vigezo vya kisheria, basi ujue kwamba inalingana sawa na mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na miezi 4. Watu wachache sana wenye kufikia umri huo, tena wakiwa na siha na afya. Kwa hiyo kwa wale waliozembea tangu mwanzo wakawa wanajiwekea matumaini kwamba nitafanya hivi nitafanya vile, mpaka Ramadhani imefika hapa ilipofika, basi wasizembee huku mwishoni, pengine Allah subhanahu wa ta'ala akawadiriki na wao kwa rahma zake. Kwa hiyo tumeingia katika mwisho wa Ramadhani, na huku mwisho ndio kwenye hizo siku zilizokuwa tukufu, kwa sababu inawezekana hiyo Lailatul Qadr ikawa ni tarehe 21 au tarehe 23, yani usiku wa tarehe 21, usiku wa tarehe 23, usiku wa tarehe 25, pia usiku wa tarehe 27. Bila shaka hayo mengine yashapita, 21, 23, 25, sasa kuna 27 mbele na 29 pia itakupita. Basi usiwe katika wenye kughafilika, jitahidi kutumia siku zilizobaki kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uzembe uliofanya na taksir na upungufu mkubwa uliofanya. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala akatuingiza katika jumla ya watu ambao wamemnyenyekea yeye ukweli wa kumnyenyekea ndani ya mwezi huu. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha ukaingia katika usiku huu, yani ukawa unafanya ibada na ukahisi kwamba pengine huu ni usiku mtukufu, basi kitu kikubwa zaidi cha kukithirisha ni ad-dua, kuomba dua, hasa dua ya msamaha. Kuna watu wanadhana ya kwamba usiku huo wa Lailatul Qadr, ile Lailatul Qadr maana yake ni usiku ambao linapita jinyota kubwa, nyota ya jaha. Ukiliona hilo basi ushatajirika, utaomba unachokitaka. Katika Uislamu hakuna nyota ya jaha, na kamfahamu hivyo. Hizo ni kauli za ujinga, kwa kuwa watu wengi wa kusoma hawajui kitu katika dini, au wale wanaodhaniwa kwamba wana elimu kumbe hawajui, wazungumza vitu ambavyo havipo kabisa katika dini, haikutajwa kwenye Qur'ani wala katika Sunna kwamba kuna kitu chaitwa nyota ya jaha. Kwa hiyo ukiiona hiyo, ukiomba mimi nataka mali, utapata mali. Utakachokitaja ndicho utakachokipata kwa wingi. Au fulani amekuwa tajiri, ametajirika, yule aliona nyota ya jaha yule. Yale ni maneno ya uongo, zile ni ngano tu. Usiku wenye cheo hiyo Lailatul Qadr Ni usiku ambao tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika huwa wanateremka. Allah anawajaza malaika kutoka mbinguni, wanajaa katika ardhi wakiwapa nguvu na wakiwashangilia na kushirikiana na waumini wenye kufanya ibada. Tanazzalu almalaika, malaika wanashuka, waruhu, na Jibrili pia ashuka siku hiyo, anateremka katika usiku huo akiwatia nguvu waumini, wakiwaombea waumini, wakubaliwa amali zao, wasamehewe madhambi yao. Na usiku huo ni usiku mtulivu wenye amani. Salamun hiya hatta matla'i alfajr, ni amani tupu mpaka kuchomoza alfajiri. Kwa malaika wanashuka, Allah anawateremsha kwa wingi. Siku zote malaika wanashuka, wanapishana kila siku, malaika wanateremka. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah. Malaika wanateremka kila siku na kila wakati mwanadamu anaandamwa na malaika, lakini hawa ni malaika maalum kwa ajili ya usiku huu tu, na ni kundi kubwa likiongozwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Waruhu, ruh ni Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wewe ukiingia katika usiku huu na ukahisi kwamba uko ndani ya usiku mtukufu kama huu, unatakiwa ukithirishe kuomba dua. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, unaonaje nikijua kwamba ndio usiku huo nifanye nini? Qala quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wewe sema katika usiku huo, ewe Allah, innaka afuwun, hakika wewe ni mwenye kusamehe mno, msamehevu wewe, wasamehe sana. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia mke wake, ukihisi kwamba huu ndio usiku wenye cheo, Lailatul Qadr, sema maneno haya, Allahumma, ewe Allah, innaka afuwun, wewe ni mwenye kusamehe sana, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe. Hakumfundisha kwamba omba kitu fulani upate wanyama wengi, upate pesa nyingi, dhahabu, uondolewe hiki na kile. Omba msamaha. Unaweza kuona ni maneno mepesi sana, rahisi sana. Sasa alafu ushasamehewa, alafu la, hakuna alafu. Yani wewe ukiwa ni umesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, makosa uliyoyafanya na dhambi ulizozifanya ambazo ilikuwa zikuangamize dhambi hizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, utasimamishwa mbele ya Allah. Siku watu watakaposimamishwa mbele ya Allah Mola wa viumbe, una mzigo wa madhambi umeyabeba, madhambi hayo yatakuangamiza, unakwenda motoni, pengine khalidan mukhalladan fiha, utakwenda milele motoni. Utakuja siku ya kiyama una khizi kubwa na fedheha kubwa, wasikia unyonge na udhalili kutokana na mzigo wa madhambi ulioubeba. Mambo ya aibu na kashfa yamekudanda wewe, kashfa ambazo zitafunuliwa siku ya kiyama, yauma tubla sarair, siku ambayo itafichuliwa siri watu walioyafanya katika siri zao na dhahiri yao. Umefanya madhambi ya siri wewe, ulikuwa na tabia mbaya wewe. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hajaifichue mbele ya watu wote siku ya kiyama. Umemuona huyu alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha. Ulikuwa udhalilike wewe mbele ya watu wako, mbele ya jamaa zako na ndugu zako na watoto wako na watu unaoheshimu. Allah subhanahu wa ta'ala akufedheheshe, dhalika alkhizyu alazim. Na hiyo ndio fedheha kubwa kabisa. Alafu uburutu apelekwe motoni, lakini kwa sababu ya maneno uliyosema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allah amekusamehe akakupa msamaha, basi nimekusamehe yaliyopita, twende yanayofuata mbele. Yale yote yaliyopita yamesamehewa na yamefutwa kwa maneno machache uliyozungumza ndani ya usiku mmoja tu. Lau kama si hivyo ungekuwa minal khasirin. Lau kama si maneno hayo na si taa hiyo na si msamaha huo, wewe ungelikuwa ni katika watu walioangamia. Kwa hiyo sio jambo dogo. Sasa nikishasamehewa alafu waona kama vile kusamehewa umesamehewa na fulani. La, anayekusamehe wewe ni Rabbul Alamin wa huwa qadirun alaik, ni Mola wa viumbe wote. Yeye ndiye anamiliki kila kitu katika huu ulimwengu. Yeye ndiye mwenye nguvu, anaweza kufanya atakalo.
na hakuna wa kumuuliza, lakini yeye amekusamehe kwa rahma yake na fadhila zake, na kuwa yeye hupenda kusamehe waja wake. Kwa hiyo fursa kama hii unapoipata, ambayo ni fursa adhima, watakiwa uitumie. Msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa sana, kubwa sana kuliko jambo lolote. Akikushakusamehe Allah amekuridhia, na akikuridhia atakuingiza mahali pa kheri. Lakini kama hakukusamehe akakupatiliza kwa madhambi yako, basi ujue kwamba wewe utakwenda mahali pabaya na maisha yako yatakuwa ni mabaya kabisa. Kwa hiyo fursa hii tumeipata ndugu zangu katika mwezi huu wenye baraka, mwezi mtukufu. Cha msingi ni kwamba kama tumeanza vizuri, tukaipokea Ramadhani vizuri, tukafunga, tukafanya amali mbalimbali, taa, basi nawaambie tena, innamal a'malu bil khawatim. Siku zote matendo na amali huzingatiwa mwisho. Tunahitimisha vipi? Wale waliozembea kisha wakazinduka mwisho kabisa, basi kadhalika innamal a'malu bil khawatim. Siku zote amali huzingatiwa mwisho. Lakini watu wengi hivi sasa ilivyo kikawaida, likishaingia kumi la mwisho basi Ramadhani ishasahaulika. Tunakumbuka Idi iko mbele, sikukuu, sisi na sikukuu, sikukuu na sisi, maandalizi makubwa. Utasema kuna jambo gani sijui. Kumbe sikukuu yenyewe imewekwa kwa ajili ya kufurahia yale ambayo tumeyafanya katika amali Allah. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mpate kumkabiri Allah, mumtukuze kwa vile alivyoongoza nyinyi katika kuifunga saumu ya Ramadhani. Sasa mbona mwaiacha hii? Mbona mwaiacha mambo yake? Mwashughulika na kitu kingine? Haina maana ya kwamba watu wasijiandae katika mambo yao, lakini tumezidi, tumevuka mpaka. Kuna watu hawatoki huko masokoni, hawatoki madukani, duka hili duka lile, soko hili soko lile, mchana kutwa. Likishaingia kumi la mwisho tu, eti maandalizi ya siku ya Eid. Mcheni Mola wenu. Siku hizi ni siku kubwa. Hizi siku za mwisho, siku 10 za mwezi wa Ramadhani ni siku kubwa adhima. La tufarritu fiha, msizembee katika siku hizo kwa sababu ambazo hazina maana yoyote, kwa vitu ambavyo havina maana. Wewe jambo la mwezi mzima umejiandaa siku ngapi ili kuingia Ramadhani? Ulijiandaa siku ngapi? Iweje leo siku moja ujiandae siku 10 nzima au mwezi mzima? Ni sheitani anawachezea watu, anawapeleka masokoni. Wakina mama hawatoki masokoni, masoko yamejaa, maduka yamejaa, wazunguka. Akitoka hapa ataingia hapa, akitoka hapa ataingia pale, mchana kutwa, na usiku akirudi yuko hoi, hana ibada anayoifanya. Innamal a'malu bil khawatim, amali huzingatiwa mwisho. Tujitahidini kufanya ibada katika siku hizi za mwisho. Sisi tunazambia sana, tuna madhambi mengi sana, makosa yetu ni mengi sana, tunahitaji rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake. Tuzitumieni fursa hizi na siku hizi katika kuomba msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, tupate rahma zake na maghfira yake subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، ndugu zangu katika iman, Allah ametufadhilisha sisi, akatupendelea, akatufikisha katika mwezi wa Ramadhani katika mwaka huu, tukaidiriki, tukafunga, tukafanya ibada mbalimbali tangu kumi la kwanza na kumi la pili, tuko kumi la mwisho, bado tuko hai, tunatamatta na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, tunastarehe, tunaneemeka na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na hali za watu kuwa ziko tofauti, zapishana, wengine wana ugumu, wengine wana nafuu, wengine mambo yao mazuri zaidi. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba waja wake. Lakini biljumla, kwa ujumla ni kwamba tuko katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kuwa tumefika hapa tulipofika. Na ni fursa kwa wale wenye matatizo mbalimbali. Wewe unajijua katika nafsi yako shida zako, Matatizo yako, mitihani yako inayokukabili kwako wewe mwenyewe binafsi au kwa watu wako na shughuli zako, hii ni fursa umeshaipata. Nyanyua mikono yako, muombe Mola wako akuondoshee matatizo yako, akupe kheri za dunia na akhira. Ni fursa umeipata, usiichezee. Yaani nikupe mfano tu mzuri tu katika mambo ya kilimwengu. Wewe maskini, una shida, huna mwanzo wote, labda nitaanza biashara yangu hapa, nitaishia hapa, huna chochote, upo tu. Umepata fursa ya kukutana na mtu katika wanadamu tajiri, ana uwezo mkubwa tu, akwambie niombe kitu chochote katika mali yangu nitakupa. Uonaje fursa hii? Huyu ni tajiri mkubwa, ana uwezo, si ndio? Basi tayari ushatoka hapo na mambo yashatengenea kibinadamu. Pengine waweza usiombe ukachekacheka tu huku na kule mpaka fursa ikaisha, lakini pengine ukakumbuka, ehe, hapa hapa ngoja nimalize mambo yangu. Na huyu ni mwanadamu, unaweza akatoa fursa hiyo, katoa mwenyewe, wewe ukaitumia na asikupe. Ndio wanadamu walivyo. Sio alisema atanisaidia yule, mara kuingiza huku, mara katoka huku, mara hivi, hamna kitu, kwa kudanganya. Sasa anayetoa fursa ya kukupa wewe na umuombe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu ashasema niombeni nitawakubalia maombi yenu. Wa idha sa'alaka ibadi, katika aya za saumu zile zimekuja mpaka wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ewe Muhammad, kama waja wangu hawa watakuuliza kuhusu mimi juu ya masala ya maombi yao na shida zao, wana shida gani, wanataka kujua kuhusu mimi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu, mimi niko karibu na wao, nawasikia na waona na sijua shida zao. Fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, huwa ninayekubali naitikia maombi ya mwenye kuomba pale atakaponiomba mimi. Lakini sharti falyastajibu li waliyu'minu bi, na wao waniitikie mimi na wanisadikishe mimi, waniamini mimi. Niombeni nitawaitikia, lakini kwanza niaminini mimi, niitikieni mimi kwenye yale ambayo mimi nawaamrisha. Kwa hiyo falyastajibu li waliyu'minu bi, hilo ndio jambo kubwa, al-iman walistijabatu lillahi wa lirasuli, kumuitikia Allah na mtume wake pale tunapoamrishwa tutekeleza, tunapokatazwa tukaacha. Na huku sisi tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, maombi yetu yatakubaliwa. Kwa hiyo hii ni fursa, lakini tufahamu kwamba kama tutazembea vile itakavyokuwa, tukumbuke kwamba kuna siku yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Iko siku hiyo, siku ambayo nafsi itakwenda kuyakuta yale yote ambayo imetenda katika kheri na katika uovu, kheri au shari, wema au uovu. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su. Ikumbuke siku ambayo nafsi itakwenda kuyakuta yale yote iliyoyatenda, kama ni ya kheri yamehudhurishwa kwa mbele yako, au kadhalika yale ya shari. Nafsi itatamani laiti pangelikuwa kuna masafa marefu, iko mbali kabisa na yale aliyotenda katika mambo mabaya. Ikumbuke siku hiyo. Kama maneno yote haya hayakufai, waona kwamba hayana maana, jua kwamba iko siku utakufa na utafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale uliyoyatenda utakwenda kuyakuta. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika al-hadith al-Qudsi anasimulia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waja wake, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayra falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik Fala yalumanna illa nafsa, enyi waja wangu, hizo amali zenu hizo mnazozitenda, innama hiya a'malukum, hapana vingine, ni matendo yenu hayo. Hayo matendo mnayoyatenda, uhsiha lakum, ninayadhibiti kwa ajili yenu. Kila utakachokifanya kitathibitiwa, cha kheri au cha shari. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitawalipa kwa ukamilifu hizo amali zenu. Faman wajada khaira falyahmadillah, yule ambaye atakwenda kukuta kheri basi muhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayekuta kinyume cha hivyo, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu mtu yeyote isipokuwa nafsi yake. Usitarajie kwamba unapofanya jambo baya basi utakwenda kulikuta lile baya limekuwa zuri. Usitarajie hivyo. Usitarajie kwamba wewe umezembea hukufanya kitu alafu ukakuta kitu. Usitarajie hivyo. Ukifanya jambo baya utakuta baya, na ukifanya jema utalikuta jema. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Hiyo ndio habari kwa namna hiyo. Atakayetenda kheri uzito wa dharra, punje ndogo kabisa, au wizani wa sisimizi katika kheri, atakwenda kuikuta. Hivyo hivyo upande wa shari, faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakayetenda shari uzito wa dharra atakwenda kukuta ile shari. Hakuna kitakachopungua. Wala tudhlamuna fatila, hamtadhulumiwa amali hata iwe na uzito wa kile kijiuzi kilichopo kwenye koko ya tende kile. Amali yako umeitenda kama kijiuzi kile, utakwenda kukuta amali hiyo katika kheri au katika shari. Na jambo baya zaidi ambalo ni la kuhuzunisha, kuna watu siku ya kiyama watakwenda kukuta mambo tofauti na walivyotarajia. Kumbe jambo mimi lile, kumbe mambo yako hivi, mimi sikujua. Bada lahum sayiati ma amilu, mambo mabaya yatakwenda, mimi sikujua hili, alafu sasa hakuna kurudi. Kumbe hili pia nalo, na hili pia litaniangamiza. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kitabu gani hiki? Maandishi gani haya? Hayakubakisha nukta ndogo wala kubwa, ile imelidhibiti, na watakwenda kuyakuta walioyatenda yamehudhurishwa yako. Kwa hiyo wewe jiandae na hilo. Kuna mambo utakwenda kukuta kinyume kabisa. Kumbe ule ubaya niliomfanyia mtu fulani, labda pengine dada wa kazi tu umemuonea, umemdhulumu, hata ile pia, ule si mtu mshamba, si kutoka hili pia, hilo pia, kitu hilo pia. Kuna vitu vitakwenda kudhihirikia wewe hukuvidhania kwenye akili yako. Kwa hiyo utakiwa uwe ni mtu wa hesabu na wa kukokotoa mahesabu yako vizuri sana juu ya matendo unayofanya kila siku, juu ya matendo unayofanya kila wiki, juu ya matendo unayofanya kila mwezi, juu ya matendo unayofanya kila mwaka. Tumia fursa hii kurekebisha hesabu za mwaka wako. Futa. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kalamu ya kuchafua na amekupa raba ya kufuta. Futa. Kifutio unacho, nao ni kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uondoshewe yale uliyobeba katika mzigo wa madhambi. Lakini pia ndugu zangu katika imani, pamoja na yote hayo, mbele yetu sisi tuna ibada adhima pia vile vile ya zaka, zakatul badan ambayo ni zakatul fitri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameifaradhisha kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zakat al-fitri tuhratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin, faman addaha qabla as-salat fahiya zakatun maqbula ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas anatuelezea radhiyallahu anhuma, ameifaradhisha, ameleta hukumu ya ulazima wa watu kutoa zakatul fitri kwa ajili ya kumtaharisha mwenye kufunga kwa sababu ya yale mambo machafu na maneno machafu aliyoyasema. Tuhratan lisaim, kwa ajili ya kumtaharisha aliyefunga. Twafunga lakini tuna vitu vidogo vidogo vikubwa vikubwa vyatusumbua, mambo ambayo sio ya sawa, ya kukwaruza kwaruza saumu kiasi ambacho saumu haiwi safi. Sasa imewekwa zakatul fitri kuyapangusa yale, saumu ibaki kuwa safi na mfungaji aende kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa msafi. Lakini pia imewekwa kwa ajili ya kumlisha maskini.
Siku ya Eid ni siku kubwa, siku ya furaha, tufurahike sote, sio wengine wafurahike kwa chakula, wengine wana njaa. Kwa hiyo alishwe maskini wa kupewa zakatul fitri, na zakatul fitri yatolewa kabla ya sala ya Eid. Faman addaha qabla as-salah, atakayetoa zakatul fitri kabla ya sala, fahiya zakatun maqbula, hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-salah, na atakayetoa baada ya kuswali, baada ya sala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Kwa hiyo tusisubiri kupewa. Kwa wale wenye nafasi na uwezo wametimiza, kwa maana ya kwamba chakula chako cha siku ya Eid uko nacho na wacha watoto wako na jamaa zako mchana na usiku, asubuhi, mchana, usiku, kama mnakula milo mitatu, basi kilichozidi wape mafukara na maskini, wape jirani zako, ndugu zako, marafiki zako, wape zakatul fitri. Na hii itakuwa umejenga ujirani mwema, umejenga udugu, umewaliwaza mafakiri, lakini pia ya kupa wewe nafasi ya kusafisha saumu yako na kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika niseme tu kwamba Ramadhani kad adhana birrahili, imeshakwenda, imeondoka Ramadhani, zimebaki siku chache. Tujitahidini, tujipinde katika kufanya ibada, kukithirisha dua, visimamo vya usiku, tufungamanishe nafsi zetu na misikiti na kusoma Qur'an. Wale ambao hawajahitimisha Qur'an hata mara moja wajitahidi wahitimishe katika siku zilizobakia. Siku zimekwisha, alhamdulillah. Wale ambao wamehitimisha waongeze. Kama una mashauri yako ya kuhifadhi baadhi ya swali, hifadhi. Kufanya muraja baadhi ya ajza, fanya. Lakini mwezi wa Qur'an, jitahidi kutoa sadaka, kithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yote hiyo ni katika milango ya khairat, na sisi tumefunguliwa khairi hizo. Fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum, kimbilieni katika khairi, na kwa Allah peke yake ndio marejeo yenu, na Allah atakwenda kuelezea yale ambayo nyinyi mliyatenda. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قم إلى صلاتك.